Bado tukiendelea, wito umetolewa kwa wanawake zaidi kuhusishwa katika kuimarisha, kuzuia na kukabili mafunzo ya itikadi kali barani katika eneo la Afrika Mashariki. Wadau wakidokeza kuwa kwa miongo kadhaa kote duniani, juhudi za kuwajumuisha wanawake katika kupambana na maovu imekuwa ikikabiliwa na vikwazo vingi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha ya siku mbili hapa jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi Kabiago Kigen alisema kuwa katika ukanda wa Mashariki na upembe wa Afrika, mojawapo ya vikwazo vinavyoendelea ni kutawala kwa kanuni za mfumo dume ambazo zinazuia ushiriki wa wanawake wa umma na uwezo wa kufanya uamuzi. Wanawake bado wanatazamwa katika mtazamo wa majukumu ya nyumbani, hivyo kudhoofisha uaminifu wao katika masuala yanayohusiana na usalama.
Communities across the region, women are still viewed primarily through the lens of domestic roles, which tend to limit their involvement in security-related matters. Part of the problem stems from problematic assumptions and gender stereotypes. Many interventions on PCVE operate on the assumption that women are inherently peaceful and religiously moderate, which is challenged by the fact that women can also be perpetrators of violent extremism and they can hold also extreme views. In addition, legal, institutional, and cultural restrictions, as well as deeply entrenched gender inequalities, often prevent the full and effective participation of women in PCVE policies.
In our collective working to prevent and counter violent extremism, we must recognize an essential truth on strategy can succeed without the conclusion of women. Women are often the first line of the defense in their homes and communities. By empowering women as a part in PCVE, we move beyond to protection and to prevent their voice.
Mashirika ya kahawa katika maeneo yanayokuza kahawa nchini yanatishia kujiondoa kwenye soko.